Taarifa nyingine zinaarifu kwamba familia moja katika eneo la Kitutu Kusini, kaunti ya Kisii, imelazimika kulala nje kwa wiki moja sasa kufuatia mvutano wa kipande cha ardhi ya nusu ekari. Familia hiyo inasema licha ya kuwa na hati miliki, maafisa wa polisi walifika katika eneo hilo na barua ya kuwahamisha iliyotolewa mwaka 2023 kwa madai ya kuishi katika shamba hilo kinyume na sheria. Crispin Otieno ana taarifa hiyo kwa kina.
Kijiji cha Bogusero maeneo ya Mosocho. Hapa tunafika katika boma la mzee Andrew Okeago, familia ambayo imevumilia baridi pamoja na wajukuu wake kwa siku kadhaa sasa. Tatizo likiwa umiliki wa kipande hiki cha ardhi. Wiki jana maafisa wa polisi pamoja na vijana waliojihami walifika hapa kuwahamisha kwa lazima wakiwa na barua ya mahakama ya mwaka 2023.
Sasa hii ndio nimestukia ya jana hii, ilikuwa kazi yangu huko Ruga. Nimestukia sasa hadi nyumba imebomolewa. Hata mimi nishangaa sikukua, sina barua yoyote kutoka kwa mjikumi au chief.
Anapomoa nyumba. Hii ni mara ya pili. Huyu jamaa amekuja kubomoa nyumba kwa ndugu yangu hapa. Na huyu ndugu yangu hana makosa. Hajawahi kosea mtu.
Tangu siku hiyo maisha yamekuwa magumu, nyumba zao tatu zikiangushwa na kuharibiwa.
Wale wanaanza tu na kale kachikoni huko, mboga ilikuwa ndani, masufuria ndani, wakaanza kubomoa hiyo, wakaniambia mama, toka, hawezi kitu unatuambia.
Tulikuja tukapata kwamba watoto wamelala nje, mama hana manguo, hakuna chakula, yani tukashindwa ni hali gani, na watoto hawa ni mayatima.
Chini ya paa hii ndiyo wamekuwa wakivumilia na watoto licha ya nyumba yao kung'olewa paa kutokana na kisa hicho. Tulitafuta mkuu wa polisi wa Kitutu ya Kati aliyeongoza operesheni hii, Kazungu Charo, ambaye anasema barua hii iliyotolewa na mahakama ndiyo walikuwa wakitekeleza kwa mujibu wa sheria.
The eviction was done in a very humane way, and let us follow the law. You cannot just wake up, go and sit on somebody's land and start claiming that the land belongs to you.
Bila shaka ni hali ya kutamausha kwa familia hii. Wanasema leo ikiwa ni siku ya sita wakiwa wanavumilia tu kijibaridi ndani ya jumba hili. Wanazidi tu kutoa wito kwa mashirika ya kutetea haki za binadamu kuingilia kati hali hii kama njia mojawapo tu ya kupata haki. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, kijiji cha Bogusero, kaunti ya Kisii.